Taasisi ya The Desk and Chair Foundation kwa kuzingatia umuhimu wa elimu waliamua kufadhili ukarabati wa madawati ya shule za msingi zote wilayani Ukerewe ili kupunguza changamoto ya upungufu wa madawati wilayani humo. Leo wametembelea shule za msingi 11 kati ya shule 22 ambapo madawati zaidi ya 1200 yameshafanyiwa ukarabati na taasisi hiyo. Lengo la ziara hiyo ni kuona mafanikio ya mradi huo na pia kuona kama kuna changamoto zingine ambazo wanaweza kusaidiana na serikali kuzitatua.
Jina naitwa Mwalimu Scholastica Isaya, mwalimu shule ya msingi Miti Mirefu, ambao kwa ujumla tunawapongeza shirika la The Desk and Chair Foundation. Walipokuja walitukuta na upungufu mkubwa sana. Watoto walikuwa wanakaa kwa shida, wanabanana na wengine hata kukaa nje, kukaa chini. Lakini waliweza kutukarabatia madawati 90, madawati ambayo yalitupunguzia adha kubwa tuliyokuwa nayo, japo si kwa 100%. Kwa ujumla, kwa niaba ya shule ya msingi Miti Mirefu, tunawashukuru sana shirika la The Desk and Chair Foundation kwa ufadhili wao ambao umeweza kuwawezesha watoto kukaa vizuri na kuandika. Kwa hiyo wameweza kutuwezesha mchakato mzima wa ujifunzaji na ufundishaji kuwa mzuri, kwa sababu mtoto anapokaa kwenye dawati anakuwa comfortable na anaandika vizuri. Niwashukuru sana, lakini bado tunao upungufu ambao kama wataweza, ikiwapendeza, tunazo kabati 2 ambazo zinahitaji ukarabati, shelfu 2, meza 5 za walimu na viti 6 vya walimu, ambavyo kama wataweza, tunaomba waendelee kutusaidia wasichoke. Mungu awabariki sana na msikomee kwetu, muendelee kuzisaidia shule zilizo na shida kama ya kwetu. Asanteni sana.
Kwa muda mfupi tumeweza kukarabati hapo kwenye wilaya ya Ukerewe madawati zaidi ya 1200, na tumefurahi kutembelea shuleni kwako hapo na tumeona kazi iliyofanyika. Kwa kweli nakushukuru sana kwa ushirikiano wako, na hayo maombi uliyosema, naacha maagizo hapo kwa fundi kwamba hizo kabati na shelfu waendelee kwenye awamu ya pili kuzikarabati ili ziweze kukusaidia na kupunguza adha hiyo ulionayo.
Kwa jina naitwa Mwalimu Emmanuel Shabani Magolima, mkuu wa shule ya msingi Bukonyo. Tunashukuru sana The Chair Foundation kwa ajili ya kutengenezea madawati 37 tuliyapokea kwa wakati, na imekuwa ni chachu ya kuweza kusaidia kuinua kiwango cha taaluma katika shule hii, kwa sababu wanafunzi walio wengi walikuwa wanakaa chini. Hivyo basi tunaomba swala hili liendelee na silishia hapa, lakini bado tunahitaji kwa namna moja au nyingine tuweze kupata msaada zaidi, kwa sababu bado uhitaji ni mwingi, hususani taasisi hii miundombinu ya vyoo ni chakavu kabisa. Nina uhitaji wa vyoo matundu 48, kwa maana kwa wavulana matundu 20 na kwa wasichana matundu 28. Lakini hadi sasa kwa idadi hiyo niliyoisema, wanafunzi 1023 wana matundu ya vyoo 10, kwa maana wasichana 5 na wavulana 4. Kwa sasa lingine halitumiki kabisa. Kwa hiyo kama itawapendeza, ni ombi kwetu kabisa tuwe rai ili tuweze kupata msaada huo. Shukrani.
Jina langu naitwa Onesimo Makono Emmanuel, mkuu wa shule ya msingi Kamea. Tulikuwa na changamoto hapo awali, changamoto ya uhaba wa madawati. Kuna wanafunzi wengi tu walikuwa hawana mahala pa kukaa. Kiufupi walikuwa wanakaa chini kwa sababu wahisani hawa wametukarabatia madawati yasiyopungua 140 ambayo yanakaliwa na wanafunzi wawili wawili kila dawati. Kwa hiyo wanafunzi 280 hapo mwanzo walikuwa wanakaa chini, lakini baada ya msaada huu tuliopewa na ndugu hawa, kwa sasa wanakaa kwenye madawati na tatizo la madawati ni kama limekwisha kabisa kwenye shule hii. Ila tumebaki na changamoto moja tu kubwa ambayo ni uchakavu wa vyumba vya madarasa. Tuna vyumba vya madarasa vilivyojengwa kabla ya uhuru.
Kwa sababu wenyeji wa hapa wananiambia kwamba shule hii ilijengwa mwaka 1958. Kwa hiyo mpaka leo unaweza kuona ni kwa kipindi gani. Hata hivyo tu ni kwa vile yalikuwa imara. Sasa tunawaomba kama vile mlivyotusaidia kwa suala la madawati, na kwa sasa sio changamoto kubwa, mkiweza mtusaidie kukarabati vyumba viwili ambavyo vinaonekana kwamba vimechakaa, havitumiki tena na ni hatari kwa usalama wa walimu na hata watoto wetu.